Mgombea urais Yustas Rwamugira amefika katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kunadi sera na ilani ya chama chake ili kupata kura kutoka kwa wananchi. Yustas anasema iwapo wananchi watamwamini na kumpa ridhaa ya kuiongoza Tanzania, atafuta taasisi ya mikopo na wanafunzi wote watasoma bure.
Wanakukopesha hela usome umalize, ukimaliza unadaiwa hela na huna kazi. Sasa hiyo hela utaipata wapi kulipa mkopo? Sisi tunasema Labour Party haitakuwa na bodi ya mikopo ambayo mwanafunzi wa elimu ya juu akopeshwe si milioni 5 si ngapi 10, halafu baadaye amalize chuo adaiwe. Kuna wanafunzi wanatuletea habari hizo kwamba anamaliza hana kazi, anamaliza hana kibarua, mwisho akipata kazi anafuatiliwa na ile bodi, analetewa taarifa mwajiri wake, anaanza kukatwa nani hiyo mkopo, wakati hata hana chumba cha kupanga, bado yuko kwa mzazi wake, hana nini. Tunasema mikopo ya elimu ya juu tutafuta, itakuwa haipo.
Amesema kuwa wataandaa mazingira mazuri ili kila kijana aweze kupata ajira, ikiwemo kuanzisha taasisi za kifedha kama benki ili waweze kukopa na kujiendeleza kiuchumi.
Viwanda vidogo na wajengewe, wapewe mabenki yao. Tuna mabenki mengi tu. Hii benki ishughulikie masuala ya vijana kwenye ajira. Wataalamu tunao, wawasimamie. Kile kinachozalishwa kama ni kilimo kiuzwe ndani na nje ya nchi na kiandaliwe vizuri. Kama ni ufugaji wafuge, kama ni kufuga kuku wafuge, ili apate ajira na hela yao watakuwa wanaitunza wenyewe benki katika usimamizi mzuri, na benki zinawakopesha, wanapanua miradi yao.
Hata hivyo, mgombea urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP amewaomba Watanzania kujitokeza tarehe 29 ili kuweza kumpigia kura ili kuweza kuleta maendeleo. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.